الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Muharram mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Al-Muntakhab min ahadith al-adab wal akhlaq, tulianza katika kikao kilichopita babu al-ikhlas wa ihdar an-niyyati fi al-umuri kulliha, na leo biidhnillah ta'ala tutaanza na mlango wa pili. Waandishi akasema babu husni al-khuluq, babu husni al-khuluq. Maana mlango huu chini yake kutatajwa nusus zinazofungamana na fadhila kubwa ya yule anayejipamba na tabia njema. عن أنس رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا. أنس رضي الله عنه وأرضاه ambaye alimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yote aliyokuwa Madina, miaka 10, na bila shaka atakuwa miongoni mwa watu wanaomfahamu kwa karibu sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atoa shahada ya haki na kusema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ahsana an-nasi khuluqa, ay akmala an-nasi fi al-mahasin wal makarim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mbora kuliko watu wote katika tabia, maana ni mkamilifu zaidi katika watu, kiangalia mambo mazuri aliyosifika nayo na sifa nzuri za tabia njema alizosifika nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa hapa kuwa ikiwa ni tabia hakukuwepo mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. قال عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه أنه ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما alimtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akasema lam yakun fahishan wala mutafahishan. Lam yakun fahishan, alfahish ذو الفحش في كلامه وفعاله. Fahish ni mtu ambaye ana uchafu katika maneno yake na vitendo vyake. Huyu sahaba asema hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na maneno machafu wala hakuwa na vitendo vichafu, Wala mutafahishan, huwa alikuwa yuko mbali na fuhsh. Wa huwa kullu ma yashtaddu qubhuhu ويزيد على حده من الأقوال والأعمال السيئة. Fuhsh ni kila ambacho ubaya wake umezidi, ubovu wake umezidi kupita mipaka katika matamshi na vitendo viovu. Hivi vyote Mtume sallama alikuwa ametakasika navyo. Wala mutafahishan alladhi yatakallafu alfuhsh wa yata'ammaduhu. Na mutafahish ni yule anayejikalifisha kufanya uchafu na kutamka uchafu, akusudia swa. Na wako katika watu ambao wapenda kutamka matusi, maneno machafu, na wengine wapenda kutamka hivi kwa sababu wana watu hucheka, wale mafusak kama yeye, ngojeni ngojeni waje anini, atakuja na moja kali huyo. Akija pale hana la kusema, lakini atajikalifisha kuzungumza maneno machafu ili afurahishe lile baraza lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali kabisa na tabia hizi. Qala wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqa, katika wabora miongoni mwenu nyinyi ni wale walio na tabia nzuri zaidi. Kwa yoyote atakayekushinda kitabia, kiakhlaq, huyu amekushinda kidini, kama anavyotaja maneno haya Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala aliposema ad-dinu kulluhu khuluq, dini yetu ya Uislamu yote ni tabia njema. Faman zadaka fil khuluqi zadaka fid din, yule atakayekushinda katika tabia njema basi huyu amekushinda katika dini. Kila anayekuwa na tabia njema zaidi basi huyu ni mbora zaidi katika dini yetu. Inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqa, miongoni mwenu wale wabora zaidi miongoni mwenu ni wale walio na tabia nzuri zaidi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Mu'min ambaye ni mkamilifu zaidi katika imani yake ni yule aliye na tabia njema zaidi kuliko wenzake. Kwa watu watafautiana katika akhlaq, katika tabia njema, na kila mtu akiwa na tabia njema zaidi kuliko mwenzake, basi hata katika imani pia amemshinda yule mwenzake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imanan, aliyekamilika zaidi katika waumini imani yake, ahsanuhum khuluqa, ni yule aliye na tabia njema zaidi. Min fawaid alahadith, katika faida zinazopatikana katika hadithi hizi, husnu khuluqihi sallallahu alayhi wasallama wa kamalu. Faida ya kwanza tupata hapa tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali zile tabia njema zilikamilika kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika wasafahu Allah azza wa jalla biqawlihi wa innaka la'ala khuluqin adhim. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa kusema na kumwambia wa innaka, na hakika wewe ewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko katika tabia njema tabia adhimu, Tabia nzuri ya ajabu aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kusifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo leo limeadimika, bali imefikia wakati kila ukiwa na tabia mbovu wewe, kuna baadhi ya watu huona ndiyo sifa nzuri zaidi. Bimaana utaona baadhi ya watu wakijisifu kwa baadhi ya tabia mbovu walizokuwa nazo, na hili ni jambo ambalo lipo leo. Mtu ana tabia mbovu kisha ajisifu na ile tabia mbovu aliyokuwa nayo. Mimi sioni haya bwana, natukana tu mimi, wala sijali. Mwingine anasema napa kwa mkojo wa punda kwenye uso wangu mimi. Kiwa kojolewa na punda tutakuweza. Yaani punda kukojea, hiyo ni sifa nzuri hiyo. Na huyu ajisifu juu mbele za watu, amekaa mbele za watu, ona sifa. Kwa na tabia mbovu, atupia watu maneno machafu, hajali, yaona sifa ile. Hakuna aliyesifiwa na tabia kama hii, hakuna, isipokuwa labda safihi kama huyu ndio aweza kuzungumza maneno kama hayo. Muislamu amtizame Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio faida ya pili hapa wakataja, ala almuslimi an yattakhidha ar-rasul sallallahu alayhi wasallam qudwatan lahu fil akhlaq. Atakikana Muislamu amchukulie mtume wake sallallahu alayhi wasallam ndio mfano mwema kwake yeye katika akhlaq. Amsome na amtizame Mtume sallama alikuwa vipi, kisha na yeye ajipambe na akhlaq alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia nzuri ajabu alayhi salatu wassalam. Kama yattakhidhuhu qudwatan fil ibadat, kama vile unavyomchukulia Mtume sallama kuwa ndiyo qudwa unayemuiga na kumfuata katika ibada, kadhalika mfuate katika nini? Akhlaq na tabia njema alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, الترغيب في حسن الخلق والتحذير من سوءه. Katika hizi hadithi twahimizwa kujipamba na tabia njema na twatahadharishwa kutokamana na tabia mbovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza hapa katika hadithi tulizozisoma, inna min khiyarikum ahasinakum akhlaqa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Yote haya ni kutuhimiza sisi tujipambe na tabia njema. Na wallahi lau kama Waislamu watajipamba na tabia njema alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa ni sababu ya da'wa ya vitendo kabla hata ya kutamka. Vile vitendo vyako vitakuwa vyamlingania mtu katika uzuri wa ule Uislamu na kuufuata Uislamu kabla ya maneno yako unayoyazungumza. Kwa hiyo twahimizwa tujipambe na tabia njema na kujiepusha na tabia mbovu. Rabi'an, husnul khuluqi yazidu fil iman wa su'ul khuluqi yunqisu minhu. Tabia njema huzidisha imani ya Muislamu, kama vile tabia mbovu hupunguza imani ya Muislamu. Kwa sababu hapa tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mu'min aliyekamilika zaidi imani yake ni yule aliye na tabia nzuri zaidi. Kila anapojipamba na tabia nzuri zaidi na imani yake yakamilika zaidi. Kama vile upande wa pili, akiwa atajichafua nafsi yake kwa tabia mbovu, basi imani yake itazidi kupungua. Bali maasi ni katika tabia mbovu.
Kila maasi ni katika tabia mbovu, na ukichunguza utalikuta hilo, na ndiyo maana ikawa ni sababu ya kupunguza imani. Khamisa, husnul khuluqi yahmilu sahibahu ala adai haqqi al-khaliq azza wa jalla wa haqqi al-makhluqin. Tabia njema humbeba mwenye kuwa na tabia kama zile katika kuitekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala na haki ya viumbe. Na wengi katika watu hawafahamu kuwa hizi tabia njema, kuna tabia njema baina ya mja na Mola wake, na kuna tabia njema baina ya mja na viumbe wenzake, hata katika wanyama. Hata katika wanyama. Hujaona baadhi ya watu wakija katika majumba yao hata paka ukimbia, maana akibaki mbele yake atampiga teke mpaka ashajulikana yuaja, mpaka mnyama ajua kuwa huyu ana tabia mbaya, ana tabia mbovu. Kwa akimuona tu, kama ni paka kama nani huyo, yuondoka, jua ashakuja baba jinga, maana hapa atakuja kutoa, hajui haki ya yoyote. Na mushrik ana tabia mbovu, na ndiyo maana hata kafiri akijipamba na tabia gani, huwezi kusema afadhali yule bana, kuna waislamu wengine. Yatosheleza tabia mbovu kuwa yeye ni mshirikina ama yeye ni kafiri, kwa sababu hakuna tabia mbovu kama mtu kuwa na tabia mbovu na adabu mbaya baina yeye na yule aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wewe jipambe na ukarimu, jipambe na maneno mazuri, jipambe. Ikiwa ni mushrik, ikiwa ni kafir, huwezi kuambiwa kuwa una tabia njema, kwa sababu katika lile la muhimu zaidi una tabia mbovu. Kwa hivyo mtu atizame mwanzo alaka yake baina yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima iwe ni yani tabia yake ni nzuri kwa Mola wake, awe na adabu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, ajiweke mbali na shirk na kufur. Kisha kuna muamala baina yake yeye na viumbe wenzake, na haya ni mengi katika kutangamana na wanadamu wenzake, katika kutangamana mpaka na wanyama. Tabia njema ni jambo la dharura kwa mtu kujipamba nalo, ili atekeleze haki ya Mola wake na haki ya viumbe wenzake. Qalu babu alhayai wa fadlihi. Mlango huu kutatajwa adilla zinazofungamana na tabia ya haya na fadhila zake. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة. البضع بالكسرة وقد يفتح، البضع بالكسر وقد يفتح، وإذا كسمى البضع na البضع ni idadi ma baina thalatha ila tisa, idadi baina ya 3 mpaka 9 yaitwa bid'a. Waqila ma baina alwahidi ila alashara, na wengine wakasema ni baina ya 1 mpaka 10. Al-imanu bid'un wa sab'una, bimaana hapa itakuwa ni kuanzia 73 mpaka 79. Au bid'un wa sittuna, kisha akasema shu'ba. Washu'batu at-ta'ifatu min kulli shay'in wal-qit'atu minhu, ni sehemu katika kila kitu huitwa shu'ba. والمراد بها هنا الجزء أو الخصلة الحميدة, sehemu au sifa ambayo ni nzuri inaosifiwa.
Wa hiya kullu ta'atin amara Allah azza wa jalla biha fi kitabihi au ala lisani rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na hapa vile vitagaa vinavyokusudiwa au sehemu inayokusudiwa ya iman ni kila taa aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake au kupitia kwa ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Kwa hii iman ina vigawanyo 70 na au 60 na. Fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah. Bora kabisa katika sehemu za iman ni mtu kusema na kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha, yani aqallaha martaba, ile iliyo na martaba ya chini kabisa, imatatul adha 'ani at-tariq, izalatul adha, kuondoa udhia. Wal adha kullu ma yu'dhi an-nas min hajarin au shaukin au najasatin wa nahwi dhalika. Na udhia unaokusudiwa hapa ni kila kinachowaudhi watu, pengine ni mawe njiani au mwiba au kitu kilichokuwa na najis au mfano wa vitu hivi. Kule kuondoa njiani, mtu atembea akaona jiwe limekaa vibaya, akalibeba akaliweka kando, kwa kujua kuwa hili laweza kumuumiza mtu akija ikiwa hakuliona. Alhamdulillah, mimi nimeliona, mwenzangu aweza kupita kuona, ameona kigai, chupa imevunjika pale, akaokota akaweka kando. Kwa nini? Yawezekana mtu akaje nyuma yangu hakuona akaumia, ni udhia. Kwa kule kufanya kitendo kama hiki pia ni sehemu katika nini? Katika imani. Tena adnaha, wakati ambapo sisi ndio tunapokula twatupa kokote tunapotupa, sisi ndio kila aina ya uchafu uko, wala mtu hajali kwake. Kwa nini? Kwa sababu si yeye anayesafisha, au pengine yuko njiani aona, ah, kwani kuna nini, wacha nitupe, kama ni ganda la ndizi, kama nini. Alafu huyu huyu akimwona wale wanaoita mzungu ameshika taka aenda kuzitupa vipana, sema ona bwana, ah, wazungu mwisho bwana. Wewe hukujua kuwa mtume wako sallallahu alaihi wasallam amekwambia kuwa kitendo hicho ni sehemu katika imani. Kabla ya huyo kufanya, ilikuwa wewe ndio ujipambe na tabia hiyo. Lakini leo aonekana mjinga yule ambaye atashika uchafu atafute pipa liliko aweke, yule aonekana yuko nyuma sana. Anayefuata ile sehemu katika iman angalau apate zile thawabu za yeye kuondoa udhia njiani. Lau kama Waislamu wangelifuata hii hadithi, wallahi hakungelikuwa na sehemu safi kama wanazoishi Waislamu, zingelikuwa safi sana. Qala wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu katika iman. Haya ni sehemu katika iman. وعن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. وفي رواية لمسلم: الحياء خير كله. Tabia ya kuona haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haiji isipokuwa na khairi, na haya ni khairi yote, haya ni khairi. والحياء خلق يبعث على اجتناب القبيح ويمنع من التقصير في حق ذي الحق. Na haya ni tabia inayomsukuma mtu kujiepusha na kila jambo ovu, ndio haya, na humzuia kutokamana na kufanya upungufu kwa haki ya yule aliye na haki juu yake. Na ndio ukaona leo Mtu akimfanyia mwenzake jambo ambalo si la sawa, kinyume na haki ambayo atakikana ampe, watu watasema nini? Yule mtu hana haya. Wewe huna haya wewe. Kuna maneno kama haya. Kwa nini? Kwa sababu lau kama angelikuwa na haya asingefanya kitendo kile kiovu alichokifanya. Min fawaid alhadithain, katika faida zinazopatikana katika hizi hadithi mbili, ya kwanza, lilimani shu'abun kathiratun tatafawatu fi maratibiha. Iman ina sehemu nyingi sana ndani yake, zatofautiana katika daraja zake. Bimaana katika iman kuna kile kilichokuwa bora kuliko kingine, na bora kabisa hapa Mtume sallam akasema fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq. Akatofautisha baina hivi vitu viwili. Thania, fadlu kalimati at-tauhid la ilaha illa Allah wa annaha a'la maratibul iman. Fadla ya kalima ya tauhid la ilaha illa Allah, na kuwa hii kalima ndiyo martaba ya juu kabisa ya imani, juu kabisa la ilaha illa Allah. Thalithan, fadlu alhayai wa annahu min shu'ab aliman likawnihi ba'ithan ala af'ali alkhair wa mani'an min almaasi. Fadla ya mtu kujipamba na tabia ya haya, fadla ya mtu kujipamba na tabia ya haya na kuwa ni sehemu katika iman, kwa kuwa humsukuma yule aliye na tabia hii katika kufanya kheri na humzuia kutokamana na kufanya maasi. Hii ni tabia atakikana Muislamu ajipambe nayo. Rabi'an, istihbabu alhayai fi kulli alahwal, yapendekezwa mtu kujipamba na tabia ya haya katika hali zake zote. Na leo ndio utaona kosa ambalo wengi katika watu ulifanya. Utaona mtoto akiwa na haya, pengine baba yake mzazi tu amwambie, we mtoto wa kiume uona haya, kwani we mtoto wa kike? Haya maneno nafikiri mshasikia. Haya maneno ni makosa kuyasema. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa katika hadith kuwa alikuwa na khuluqi ya haya. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwa kwa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaan, alikuwa na tabia ya haya zaidi minal adhra'i, kuliko mwanamwali aliyoko ndani ya chumba chake. Alikuwa na haya zaidi kuliko yule. Leo imefikia wakati mtoto wa kiume akiwa na haya aambiwa, we nini bwana, mwanamume gani wewe? Kwa mwanamume ajipambe na sifa mbovu ya kutokuwa na haya. Haya maneno makosa kabisa. Bali mtoto akiwa na haya muendeleze hivyo hivyo, aendelee kuwa na haya. Asipokuwa na haya atafanya mabaya sana. Hii ni tabia nzuri sana kupambika nayo Muislamu, kuwa na haya. Jambo ambalo leo yasikitisha, waweza kuwaona watoto wa kiume wana haya, watoto wa kike wengine hata haya hawana. Ukapishana wewe na mtoto wa kike njiani, wewe utaingia hivi ubavuni, yeye atapita katikati, wala hajali. Yani ile haya imekosekana kwa baadhi ya watu, nasallallahu alaihi wassalam. Imefikia hali kama hii, hana haya. Na katika makubwa kabisa, wacha niwaambie ukweli, yanaochangia watoto wa kike wengi kukosa haya ni wingi wa kutangamana na watoto wa kiume katika mashule haya. Haya mashule mnayoyapenda haya, kawapeleka watoto wa kike kwenye skuli ambazo ndani yake wako watoto wa kiume na wa kike. Tushaona mara ngapi mambo yanayoudhi roho, wasikia moyo wako waudhika sana. Katika matatu hizi, watoto wa kike kwa wa kiume wamepakatana katika matatu, kisha wapigana kelele. Yani kama hujaona huko, angalia hapa, ni mtoto wa fulani na fulani wa kike yuko ndani na watoto wa kiume, yale yaliyoko pale ndani. Nasallallahu alafiyata wassalam.
Hakuna haya. Na ngoma zinazopigwa pale ndani ajabu. Leo yafikia wakati mpaka katika madarasa za Kiislamu eti baba kampa tenda mwenye tuktuk aje achukue watoto, ule mziki uliowashwa pale ndani, kitukutuku kile chaweza anguka kwa ile kelele iliyoko pale ndani. Waweza hili ni disco, ni tuktuk hiyo. Anayemwambia afanye hivyo nani? Mimi nimeona na macho yangu, kuna madrasa sitaji. Yule mtoto wa kike afurahia yule dereva wa tuktuk kwa ule mziki aliowasha, kisha apiga kelele ili watu wamuone kama yeye wacheza pale ndani. Atoka madrasa huyo, sijui akitoka skuli atembea vipi. Ikiwa hii ndiyo hali anayetoka madrasa, akitoka skuli watakuwaje? Tuchunge sana, tuchunge sana. Leo watoto wa kike wengi wamekosa haya, na sababu kubwa kabisa miongoni mwa sababu ni kule kutangamana sana na watoto wa kiume mpaka wakaona ni kitu cha kawaida. Hana haya, hana haya kabisa. Na hili ukilizungumza ni refu. Kwa hivyo kujipamba na tabia ya haya kwa Muislamu ni jambo la dharura katika kila wakati. Alhayau alladhi yamna'u an qawli alhaqqi au fi'li alkhairi laysa bihaya'in 'ala alhaqiqa. Lakini atakatufahamu kuwa haya inayompeleka mtu katika kutoizungumza haki na ikampeleka mtu katika kuinyamazia ile haki na akaona batil akanyamaza, kwa uhakika hiyo siyo haya. Eti naona haya kumwambia yule kuwa afanya uovu, naona haya mimi hiyo siyo haya. Inma huwa ajzun wa dha'fun, hiyo ni udhaifu, ni ajz, ni udhaifu, wala siyo haya. Haya haikutafsiriwa namna hiyo. Hili ni jambo muhimu lieleweke. Sadisan, fadlu imatati al-adha 'an at-tariq, fadla kubwa ya kuondoa udhia njiani, na kubwa zaidi kuondoa udhia katika dini njiani. Mambo ya bid'a yale, mambo ya uzushi yale yaliyozuliwa katika dini yaingia zaidi katika imatatul adha 'an at-tariq, kwa sababu njia hii ni aula zaidi watu kuifuata ikiwa safi. Kwa hivyo wana ajiri kubwa wale wanaowakataza watu kutokamana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika kuondoa udhia katika njia ya watu, bali wako wale kama alivyotaja Mtume sallam, yule bwana aliyeondoa kile kijiti katika ule mti uliokuwa ukiwaudhi watu njiani, ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa na kuingia peponi. Huwezi kujua amali gani itakuingiza peponi. Sasa wewe ondoa. Ikiwa huwezi kuondoa, usiweke uchafu njiani, basi aqal shay jizuie nafsi yako, usiweke uchafu njiani. Huwezi wewe waona uko juu sana, huwezi kuinama kuokota kitu cha uchafu cha udhia barabarani, ukiweke kando, basi usitupe udhia barabarani. Jizuie na jambo kama hilo, na ufahamu kuwa kuondoa kile cha udhia njiani ni katika imani. Kumalizia sema sabian, alislamu shamilun likulli ma yuslihu an-nasa fi dinihim wa dunyahum. Uislamu ndani yake umekusanya kila kinachokuwa sababu ya kutengenea watu katika dini yao na katika dunia yao, yote mawili. Uislamu haukuacha kitu. Ikiwa mpaka kuondoa taka njiani tumefundishwa, basi wallahi Uislamu haukuacha kitu. Na ukiwa wewe ni mzushi wazua katika dini ya Allah, rudi tena kausome vizuri Uislamu wako. Haukuacha kitu wala nafasi ya wewe kuzua katika hii dini. Hujaujua Uislamu. Na subhanallah, nafsi kama anavyotaja Sheikh Islam rahimahullah, hii nafsi katika chakula kwa mfano, ukila chakula chochote ukashiba, kile cha ziada utakuwa wakila, lakini nafsi yako haina haja nacho.
Bali huenda ikasababisha nini? Madhara. Na italingana na kile utakachokitia katika tumbo lako. Ikiwa umetia chakula kizuri, basi utatosheka na kile kizuri, ikija kibaya chakula utakikataa. Kadhalika moyo wa mwanadamu ndivyo ulivyo. Ikiwa mtu atajaza bid'a katika moyo wake, uzushi mwingi wafuata mpaka akashiba, zikija sunna mpaka atachukia, kama vile chakula wakichukia ukiwa umeshiba, atachukia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu tayari ashashiba, ameujaza moyo wake uchafu. Kama vile mtu wa sunna akijaza sunna ndani ya moyo wake, akiona bid'a azichukia, hazitaki, kwa sababu amejishibisha nafsi yake chakula kilicho nasiha. Kwa mtu atizame vizuri sana, Uislamu haukuacha chochote katika kilicho na faida kwa huyu mwanadamu katika dini yake na dunia yake, isipokuwa Uislamu umeweka wazi. Kwa hiyo hakuhitajiki chochote cha ziada katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.